Hi ladies and gentlemen, welcome to Shikenya TV. Guys, Fortune Mwikali ameweza kukuja kwa mitandao akiomba watu waweze kumsaidia ndiposa aweze kuzika babake. Na this is what he said, guys. So guys, this is what Fortune Mwikali Ngwangwa wrote 2 days ago on her Facebook page, akisema ya kwamba wenye mumesimama na sisi wakati huu wa kilio na kutuombea, Mungu atasimama na nyinyi wakati mapito na kilio pia. Akasema burial itakuwa date 15 November, that is Friday. Alafu venue itakuwa Mwingi North kwa Kadhucha, na akasema any support, kama ungetaka kumsupport, namba yake ni 0715940163. Karudi tena akasema Mungu awabariki na muendelee kutuombea. Na as you can see hapa kuna poster ambayo ni ya babake ikielezea kila kitu. Na tukienda tena kwa comment tuone vile watu wanasema, kwa sababu I can see people still condoling Fortune Mwikali. Hapa tena unaona akisema Friday nyengavi kama sitene muno, you have been in my prayers. Watu wanamcondole tu. Aya, kuna kure anasema Fortune, accept my sympathy for the irreparable loss. He for fathering you is a great man. May his soul rest in eternal blissful eternity with his creator. Amen. Stella hapa anasema Fortune, pole sana for losing your daddy. I know it's a painful, but take heart, God is there for you. Sometimes I feel so emotional because I've ever faced somebody who I can call him daddy since I was born. And I've ever noticed if he was there before until now. Daddy, rest in peace. Fortune, my sister, you used to call me sister wa Kimbu Vakika. Kika. I really feel your pain. Hugs, sweetheart. Mom, pole sana. Take heart. Rest in peace, daddy. Yeah, so guys, watu wajitokeleze kwa wingi. Sharon hapa unaona akisema wakati huu mgumu, uwache Mungu awatie nguvu. Poleni sana kwa familia Fortune, and God is faithful and God is faithful. Aya. Kuna Evelyn hapa anasema let his soul rest in peace. I sent my condolences to entire family. May God give you strength during this period. Kama Faith Ndanu hapa anasema pole sana mom, don't give up. God is with you, mommy. May Almighty our Lord strengthen you and family members. Kennedy anasema pole sana Fortune kwa kumpoteza baba yenu. Mungu awe nanyi wakati huu wa kilio. Rest in peace baba yetu. Eric hapa anasema we love you dear and all will stand by you. Mungu akutie nguvu na yupo safarini. Sisi wote tuko safarini. One thing I'm grateful always for you is your dad was able to see your wedding colorfully and attended. That's the greatest blessings ever. You are blessed, dear. Of course. Of course, guys. So guys, let me know what you think about it at the comment section. Wacha tusonge mbele. Wacha tusonge mbele na tuendelee kum. So manze, please, twendeni tu tumsupport ndio aweze kusindikisha babake. Guys, watu I've come to realize mtu akikufa ndio anajulikananga, na mtu akikufa ndio wanamtrendishanga sana. Sijawahi jua kwa nini. Na mtu akikufa anaongeleleangwa maneno zote. Like right now, news reaching to my desk. Guys, muliona mama ya Fortune Mwikali alikuja mpaka kwa mitandao akaelezea kile ambacho kilimtendekea bwanake. Yes, of course, alisema yeye hakuwa anakaa na bwanake. Na akasema bwanake ni mtu alimfuata unyeunye polepole akamshika ndio akaweza kumkatakata hivyo. Na Mama Fortune Mwikali akaweza kusema ya kwamba wale watu wanasambaza stori za uongo wakisema hata macho haikukua, sijui kuna sehemu za siri hazikukua. Alisema kila kitu ilikuwa, lakini isipokuwa alikatakatwa.
Alikuwa amekatakatwa kiunyama. Na mimi ningetaka kuambia Fortune Mwikali, kwa kweli Fortune Mwikali ako na pesa. Unajua watu wamekuja kwa mitandao, "Oh Fortune Mwikali, sijui umefanya nini, oh Fortune Mwikali, you know what killed your father." But guys, wakati ambao mtu analia, msikuwe mnamuingililia. What I can tell Fortune Mwikali, Fortune Mwikali, uko na pesa. Chunguza kile ambacho kiliua babako. Juu guys, I understand, not unless kama hao watu maybe walikuwa wamevaa gloves. Mimi ile kitu yenye najua, najua fingerprints. If at all hawakuwa wamevaa gloves, but fingerprints zitaonyesha wenye walikuwa wanamshikashika. Apart from kuchukuliwa na fingerprints, macho kama ziko in contact, macho zitaonyesha kila kitu. So that is what I can tell Fortune Mwikali. Mimi hata kama ni kuuza shamba, my friend, nitauza. Nijue vile babangu alifanya. I'm telling you the truth. Juu that was unyama. Alafu unaona watu wamekuja huku kwa mitandao, "Oh, mama Fortune Mwikali, you know what killed, sijui whatever, sijui." Ai, watu, surely you need to stop this nonsense. Man, ati, "Oh, mama ya Fortune Mwikali, ali, mbona ali, kwa nini ali?" Ai, Jesus of Nazareth. Lazima mtu akifiwa alie? Maybe analianga wakati ako off camera. Yaani mama ya Fortune Mwikali amekuja kuwaelezea na nyinyi mnakuja bado mnaanza kumwattack tena. Aki, lakini Wakenya mnapenda nini? Sana sana Wakamba mnapenda nini? So, guys, I think candle lighting ndio hii hapa yenye imewekwa, itakuwa hii siku. Mjitokeze kwa wingi. And again, mazishi itakuwa kule Mwingi North na itakuwa Friday date 15. Kwa hivyo tujitokeze kwa wingi. I personally, I will be there. Yeah, mimi pia nitakuwa hapo. So tujitokeze kwa wingi, twende tumsindikishe na tujifunze tu wakati ambao mtu ako hai, tunampea maua yake akiwa hai. Because what I've hearing, it is very sad news because watu wanasema, "Oh, baba ya Fortune Mwikali, sijui alikuwa anakaa kanyumba kama tope. Oh, mama ya Fortune Mwikali alijengewa peke yake." Ai, guys, mimi ile kitu yenye naweza waambia, tusikuwe interested kujua mambo ya wenyewe. Imagine mimi kujua mambo ya wenyewe na yangu mwenyewe imenishinda. I'm telling you the truth. Mambo yangu imenishinda mimi mwenyewe. Alafu mnaniambia nifuatilie mambo ya wenyewe. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani hata kidogo, si ndio? So manzi, wacheni tu kufuata familia za wenyewe. Familia zinakuanga na changamoto, my friend. A house without conflict, that is not complete. Eh? That is not, kila ndoa inakuanga na changamoto. Mkuwe nyinyi mko na pesa, mkuwe nyinyi ni maskini hohehahe, kila familia inakuanga na changamoto, guys. So hata kama they lived separately, you don't know the reason as to why they decided to do so. You don't know. Man, I'm telling you, you don't know the reason as to why. So guys, you have to shut up your mouth and don't try to take Panadol for someone headache. Yeah, this is the Ivano TV na sisi tunaongeanga hivyo. By the way, Fortune Mwikali, receive our sincere condolences from the Ivano TV fans. Eh? And guys, napenda tu vile watu wanaendelea na kujitokeza kusupport Fortune Mwikali wakati ambao kama wakati ni wa kulia, tunaingia sisi wote tunalia. Wakati wa kucheka ukifika, tunaingia sisi wote tunacheka, tunacheka. Ama ni aje Wakenya? Yeah, hivyo ndio tunatakikana kukua. So hata kama aliuliwa na nani, lakini utafuatilia. By the way, mimi najiuliza maswali matatu tu. Who wanted Baba Fortune Mwikali dead? Why was he killed? Why was he living separately with the mother? And again, again, guys, will he really get justice? Wakamba, wacheni niwaambie, for the first time tunafaa kuvunja record. Tusaidie Mwikali kama atahitaji our financial support. Tumsaidie kifinancially.
Aweze kuchunguza kile ambacho kiliweza kumuua huyo mzee. Imagine wewe unaenda unakata mtu panga tr. Yaani imagine mtu ni mzima, unaenda unamwekelea panga tr. Unachomoa hiyo panga. Hata najiuliza aliuliwa kwanza ndio sasa wakaanza kumkatakata, ama walimkata panga ya kwanza akakufa ndio wakaanza. Unajua walikuwa wamemkatakata kila mahali like hey. Yani ni kama ni grudge. Yani ushaona ni kama ni mtu alikuwa na grudge. Eh? Yani alikuwa anaekelewa panga, anaekelewa panga hapa, panga hapa, panga hapa, panga hapa, panga ingine kwa kichwa. Unajiuliza huyu mtu, why are you not a human being? Are you not afraid of your tomorrow? What was the meaning of this? Like, umekosana na Mama Fortune Mwikali? Ama ni Fortune Mwikali? Ama ni huyo mzee? Hapa kuna, hey, na guys, wacheni kucheza na damu za watu. Damu zingine za watu ni mzito guys, na zitakuweka kwa kaburi haraka sana. They will hunt you till you are buried. Nyinyi endeleeni tu na kuua. Kama uko na talent ya kuua, ua, hata kuja uniue mimi. But time yako itafika. Siku za mwizi ni 40 tu peke yake. So guys, to support Fortune Mwikali aweze kumsindikisha babake. Bye bye for now.